Kutokea wilayani Ngorongoro mkoani Arusha, serikali imeagiza kutafutwa kwa yeyote aliyehusika na kifo cha askari wa jeshi la polisi nchini Garlus Mwita aliyefariki dunia kwa kupigwa na mshale katika zoezi la uwekaji wa alama ya mpaka wa Pori Tengefu la Loliondo mkoani Arusha. Hayo yameelezwa leo kwa pamoja na mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella pamoja naye mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Raymond Mangwala katika zoezi la kutoa heshima za mwisho kwa koplo huyo tayari kusafirishwa katika mazishi yatakayofanyika Musoma mkoani Mara.
Ya kumwondolea maisha Gallus ni hujuma, akapata umauti kwa kujeruhiwa na mshale na maadui. Waliofanya hivyo ni maadui wa nchi yetu, wala tusikae tukamung'unya maneno. Zoezi lile ni zoezi letu kama nchi, na sisi mkoa kushirikiana na vyombo. Huu ni utaratibu wetu kwamba tunalinda maliasili zetu, tunaimarisha vivutio vyetu kwa faida ya nchi nzima.
Tukio hili nasema hatakuwa salama. Narudia tena, yeyote, yaani maana yake sio mtu mmoja, yeyote aliyeshiriki kupanga, kuratibu na mwisho kutekeleza tukio hili hatakuwa salama. Tutamsaka usiku na mchana, na hatimaye sheria itachukua mkondo.
Watake hata wale wanaozungumza ambao wanazungumza kwenye mitandao, wanatoa meseji zao kwenye mitandao kwa kutaka tu kuchochea vitu ambavyo sio halisia katika wilaya hii, watafutwe popote walipo kwa kutumia mifumo yoyote ile. Wanaorusha picha, wanao comment negative kulingana na mazingira na utofauti wa uhalisia, watafutwe.